Shangilia Bwana Yesu. Nyosha mikono yako juu tunapomwabudu Mungu sasa. Tunapomwabudu Mungu katika roho na kweli. Rabo shandaria masekeri posaka. Rika rabo sandaria mosaka. Iko nguvu yako yenye uweza wakati na majira haya Baba. Najikabidhi mikononi mwako Holy Spirit, Holy, Holy, Holy. Rabo zikiri bobo sandaria sekiri bobo. Ripo sakarabo. Baba katuhudumie Bwana kwenye kuabudu na kukusifu na kuliinua jina lako. Sikia maombi yetu, sikia ibada yetu. Tunakuita Roho Mtakatifu, tunakuita Bwana. Ripo sakarabo. Simama katikati yetu Bwana, simama katikati yetu Bwana, simama Bwana, niwe peke yako Bwana. Yes, Lord.
Yesu tawa,
Nyosha mikono yako kwa ajili ya kumwadhimisha Bwana Yesu. Mwadhimishe Roho Mtakatifu.
mfalme wa wafalme, Simba wa
Maanisha unachokiomba sahihi unapomwabudu Mungu. Hakika Baba, tuangalie katika ibada hii takatifu tunaposimama kwenye neno lako la uzima wakati na majira haya. Asante kwa ajili ya kukuabudu na kukusifu. Tumeliona jina lako, tumeona nguvu zako, tumeona uweza wako Baba ukituhudumia. Asante kwa sababu ni mwema. Asante Roho Mtakatifu kwa kila mmoja aliyofika mahali hapa. Asante kwa ajili ya ibada hii takatifu. Asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya watoto. Asante kwa kila mmoja aliyoingia katika madhabahu hii. Baba, tunalinua jina lako na kulibariki jina lako. Uanze pamoja nasi na umalize pamoja nasi katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Tunajiunganisha na madhabahu yako sahihi na Roho wako Mtakatifu akatuhudumia sahihi katika jina lako takatifu, jina lipitalo majina yote, tangu sasa na hata milele. Amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Asante sana waimbaji. Naomba unaweza ukaketi sasa, mwana wa Mungu. Wakati sasa tunakwenda kula chakula cha kiroho. Yesu akawe katikati yetu na akatuongoze, akatutetee katika safari ya kuelekea mbinguni. Katika wiki hii ya pili sasa tumekuwa tuking'ang'ana na kung'ang'ania baraka za kiroho, za kimwili na za kiafya katika maisha yako. Tunang'ang'ana na baraka zako ili Yesu akakuweze kukuhudumia katika baraka zako. Na tuliona maeneo kadha wa kadha namna ambavyo Yesu anawabariki watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawabariki watu wake na kila mmoja katika maisha yake amebarikiwa. Lakini shetani ndio anaozuia baraka zako, anazuia maendeleo yako, anazuia kila kitu katika maisha yako. Lakini tunasema kwamba ni lazima tung'ang'anie baraka. Lazima tung'ang'anie baraka katika vazi la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Kwa hiyo lazima tuangalie namna ambavyo Roho Mtakatifu anatuelekeza maisha. Tulisema mtu anaweza kufungwa katika vifungo vya familia. Vifungo vya familia au kwenye ukoo wenu vinaweza vikasababisha usiweze kupokea baraka hata kama unahangaika. Bwana Yesu asifiwe. Unajishughulisha sana na shughuli zako, unajishughulisha na kazi zako, unafanya mambo yako mwenyewe, lakini unashangaa katika kila unalolifanya haliendi. Si kana kwamba hauhangaiki, unahangaika sana, lakini kuna vitu ambavyo vinazuia baraka zako. Kuna mizimu inayosimama isiyotaka kuona kwamba unabarikiwa. Nimeanza na introduction, utangulizi huu. Lazima ujue kwamba katika ulimwengu wa roho kuna mapepo ya mizimu yasiyotaka wewe ubarikiwe, yasiyotaka wewe uinuliwe. Unafanya biashara lakini mambo yako yanaharibika. Unafanya kila kitu kwenye maisha yako kinaharibika. Mipango yako inaharibika. Maisha yako yanaharibika. Kila unalolifanya linaharibika kwenye maisha yako. Lakini nataka nikwambia kwamba ziko madhabahu za ukoo ambazo zinasababisha mtu asibarikiwe, zinazuia baraka za kiroho na za kimwili na za kiafya.
Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Walawi, ile sura ya 20, sura ya Mambo ya Nyakati sura ya 20 na ule mstari wa 24. Mambo ya Walawi ile sura ya 20 na mstari wa 24. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 24, lakini mimi nimewaambia ninyi mtairithi nchi yao, nami nitawapa ninyi kuimiliki nchi iliyojaa maziwa na asali. Mimi ni Bwana Mungu wenu niliyewatenga ninyi na mataifa. Sikia, lakini mimi nimewaambia ninyi mtairithi nchi yao, nami nitawapa ninyi kuimiliki nchi iliyojaa maziwa na asali. Mimi ni Bwana Mungu wenu niliyewatenga ninyi na mataifa. Anasema amekutenga wewe na mataifa. Neno la Mungu katika kitabu cha Mambo ya Walawi 20:24 linazungumza namna ambavyo Mungu mwenyewe anazungumza kwamba amekutenga wewe na mataifa. Watu wa mataifa ni watu wanaokuzunguka, ni kwenye ukoo ulikozaliwa. Anasema nitakutenga, lakini wewe lazima umiliki nchi yenye asali na maziwa. Nitakutenga na falme zao na nitakutenga na mamlaka zao, hata kama mizimu ikisimama. Anasema Mungu anasema nitakutoa kwenye nchi yao na kuweka kwenye nchi yenye asali na maziwa. Anaposema asali na maziwa ni baraka zako za mwilini na za rohoni. Leo hii kuna mababu waliokufa wao sababu waliishi kwenye nyumba za nyasi, walikaa kwenye nyumba za makuti, walikuwa ni wafugaji, wanafuata mifugo nyuma, mikia ya ng'ombe nyuma, wanataka na wao upite huko. Kuna roho za mizimu walishakufa, wanasema who are you? Wewe ni nani? Huwezi kufanikiwa mtoto mdogo. Sisi babu zako tuliokutangulia kutoka kizazi cha kwanza mpaka cha nne, tulikuwa tuna maisha magumu, tulikuwa tuna changamoto, hakukuwa na msomi, kwa tunapiga vita elimu. Mtu akitaka kwenda shule anaambia nenda ukachunge, akitaka kwenda nenda ukachunge, nenda ukafanye, ukikaa nyumbani oa, olewa. Sasa leo mwanao anatafuta elimu, mizimu inasimama nasema kwamba utaishia njia panda. Kuna roho shika na kwamba mtoto huyu hapendi kwenda shule, anafika njiani anasimama. Kuna roho zinamwambia kwamba usiende shule. Unaweza ukang'ang'ana na mtoto, ukang'ang'ana na familia, kumbe kwenye asili ya mababu zako kuna roho zinazotawala ili wasiwe na baraka ya nini? Ya elimu kwenye maisha yao. Maana babu yao wa kwanza hajawahi kwenda shule, na hata yule alikuwepo hataki watoto waende shule. Na bahati nzuri au mbaya, tunazaliwa kwenye familia hizo, unakuta zile roho za kutokupenda mafanikio. Unashangaa, si kana kwamba mtoto hapendi, hizo ni roho katika ulimwengu wa giza. Watu wengi hawaelewi haya. Kuna roho zinazozuia baraka zako, hazitaki umiliki na kutawala, hazitaki kuona unafanikiwa. Kama una uhakika kwamba kweli kulikuwa na roho za masikini, baba yako hajawahi kufanikiwa wala babu yako hajawahi kufanikiwa, angalia mpaka sasa, ukipiga picha kwenye maisha yenu utashangaa kuna roho bado zinatawala. Hakuna roho za kuvuka. Ni nini? Watu hao wanajitahidi, anapata fedha yanatokea magonjwa, anapata fedha kuna roho za uharibifu zinatokea, mara anaibiwa au kuna vitu vya ndani vinaharibika. Unakuwa ni mtengenezaji wa vitu. Oh, mara umetengenezwa unashangaa unatapeliwa. Ukinunua kiwanja unanunua cha uongo ambacho kimenunuliwa mara tatu, fedha inapotea. Ilibidi kwamba roho zile zinapoteza nini? Fedha yako zinapotezwa, maendeleo yako yanapotezwa, mipango yako inapotezwa, maisha yako yanapotezwa, kila unalolifanya linapotezwa. Wewe unajitahidi sana, lakini kuna mapepo ya mizimu yanasema, yani hatukubali kuona unavuka, hatukubali kuona unasoma mpaka unafika university, hatukubali kuona watoto wako wanabarikiwa, hatukubali kabisa. Utang'ang'ana ukisema kuna mtu amekuloga, kumbe kuna mizimu ya mababu na mabibi iliyosimama ambayo haitaki kuona unabarikiwa. Nataka nikuambie kwamba wewe uliojua siri hizi za rohoni, lazima upigane na ulimwengu wa giza, waachie. Mwenzangu, rafiki yangu, jitetee mwenyewe. Hujazaliwa uwe mtu wa mateso, hujazaliwa uwe maskini, hujazaliwa ufe kabla ya wakati. Na lazima tuyakemee magonjwa ya kuachie, mapepo Achie wachawi wakuachie, mizimu ikuachie, mashambulizi yoyote waliosimama kwenye malango yako. Sikia, Mungu anasema nimekuahidia nchi yenye baraka, asali na maziwa unaoiendea, nimewachagua ninyi. Kwa hiyo Yesu amekuchagua wewe, wewe umechaguliwa uweze kumiliki na kutawala. Biblia inasema ukikubali na kutii, lazima utakula mema ya nchi. Watakuja kushangaa mambo yako yamekuwa mazuri. Lazima uvunje roho za mizimu. Kuna wakati watu wanalia sana, mtumishi, nafanyaje? Kila nalolifanya haliendi, kila ninachofanya kinaharibika, mtaji nilionao umeharibika, mipango niliyokuwa nayo imeharibika, nimekuwa ni mtu wa kulia kila wakati. Si kana kwamba mtumishi, najitahidi sana, naiona hela mkono lakini inapotea, nakamata fedha lakini kuna watu wanafuatilia maisha yangu. Kumbe kuna maroho yamesimama yasiyotaka kuona ubarikiwe, yasiyotaka kuona uinuliwe. Kuna maroho yamesimama kwenye maisha yako ambayo hayataki kuona ubarikiwe. Yuko mtu mmoja mwenye maarifa ya kiroho, lazima useme kwamba nitasimama kwenye nafasi yangu. Kama wao walikuwa maskini, mimi sitakuwa maskini. Kama wao ni mafukara, sitakuwa mafukara. Mimi ni wa pekee kwa jina la Yesu. Sitakuwa na mateso kwa jina la Yesu. Kataa roho za utumwa na kukaa jangwani. Kataa. Ona baraka mbele zako leo. Ungejua jinsi ambavyo Yesu ameandaa asali na maziwa mbele yako. Kuna dhahabu mwanangu, chukua. Kuna akaunti yako ya fedha chukua, ambayo hujawahi kuichukua kabisa. Iko akaunti ya watakatifu. Fedha zako zipo, afya yako ipo, kazi yako ipo, mipango yako ipo, ndoa yako ipo, watoto wapo. Ukikubali tu, kazi rahisi. Jiachie mbele za Bwana, achilia moyo wako, usione kwamba nachelewa. Kwa Yesu hatuchelewi. Anasema nitarejesha miaka yako iliyozidiwa na tunutu na dumado, nitarejesha kuwa miaka ya amani. Hata kama ilipigwa miaka 5, Yesu atarejesha miaka yako. Hata kama alisema amechelewa kuolewa, wanashangaa leo unacholewa, unaolewa na unapata watoto. Oh, miaka yako inarejeshwa. Yesu lazima arejeshe baraka zako. Hakuna mwanadamu anaweza kurejesha, lakini kibiblia hata wanasayansi ukiwauliza hawawezi kurejesha miaka yako, lakini Yesu anasema nitairejesha miaka yako iliyoliwa na parare na tunutu, nitaifanya kuwa miaka ya amani yenye kubarikiwa, ili ukamiliki na kutawala. Sikia nikwambie, usihesabu umri wako umeenda, baraka zako zipo, hujachelewa kwa jina la Yesu. Utajiri wako upo, hujachelewa kwa jina la Yesu. Usiogope, songa mbele, usiangalie umri, mwangalie Yesu. Usiangalie majira mnaopitia, angalia kubarikiwa. Usiangalie changamoto mlizo nazo. Oh, Yesu yuko, atakutetea. Isifike wakati watumishi wa Mungu mmejikataa. Kuna watu wanatembea wameshajikataa, unajua nimeshachelewa, maisha yangu yameshakuwa magumu sasa, bora nikija hata akija hata mzee wa miaka 60 naondoka naye tu, ili mradi kwamba we. Haleluya. Akija hata yule namna hii naondoka tu. Akija yoyote, ili mradi kwamba amevaa suruali naondoka naye, lazima nioe, maana nimechekwa. Sikia nikwambie, wakikucheka subiria kusudi la Yesu. Wakikucheka subiria kusudi la Yesu, atakayeletwa kwako yupo. Wakikucheka hujapata mtoto, subiria kusudi la Yesu. Utabeba mapacha kwa jina la Yesu, utabeba mapacha kwa jina la Yesu, na mambo yako yatakuwa super kwa jina la Yesu. Wakikucheka unakaa kwenye nyumba ya kupanga, subiria wapige mipauo yote iliyokuwa roho iliyopita, iliyokuwa zilipendwa. Kumbe Yesu anasubiria mpauo wako wa bati la kisasa ambao limekaa vizuri na vibei vibaa viwanja vinashuka bei. Wanashangaa umejenga bonge la chuma, wakiangalia wanasema ni kwa nani pale? Kumbe Yesu alikuwa anasubiria wapaue mipauo ya gharama yenye gharama za mabati na gharama, si unajua wanavyopaua mapaa yameenda juu zaidi. Ndio kipindi hicho kitakuwa kimepita. Yesu atakurejeshea vitu vyako vya maana. Sikia nikwambie, kwa Yesu hatuchelewi. Kama unakaa kwenye nyumba ya kupanga, iko siku utalala kwako, hutaulizwa kodi na mtu kwa jina la Yesu. Hutaulizwa kodi. Aliye na Yesu apokee kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Lazima umiliki na kutawala. Oh, Nchi ya ahadi. Natoka chumba cha kwanza naingia chumba cha pili, naenda mtaa wa pili nahamia chumba cha pili. Nani alikwambia kwamba wewe ndio kupanga kuhama kwenye nyumba kama mtalii? Wewe unafanya utalii wa ndani au utalii street for majumbasi, for nini? Majumbasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema hivi, lazima niende kwenye nchi ya asali na maziwa, niwe na nyumba yangu mwenyewe. Inawezekana kwako. Kuna mwingine anaweza kusema mtumishi angejua anachokiongea. Vyote vilianza katika imani, katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Tengeneza madhabahu katika ulimwengu wa roho. Yesu yupo, atakuhudumia. Ndio maana kwa nini Mungu anawaambia hawa, anawaambia anasemaje kwamba anasema kwa lakini mimi nimewaambia ninyi, anasema nimewaambia ninyi mtairithi nchi yao, nitawapa ninyi kuimiliki, mtairithi nchi yao. Sikia, biashara zao wanazofanya utafanya wewe. Amen. Chochote wanachokifanya sema nitawanyang'anya wao na kukupa wewe, ili uweze kumiliki na kutawala. Kwa nini Mungu anasema hivyo? Lazima ufike kwenye hatua za kubarikiwa kwako. Usione negative, ona, usione negative, ona positive. Kwamba ona vyote vinawezekana. Haijalishi kwamba unapita kwenye changamoto, haijalishi unapita kwenye mapito magumu na mazito sana. Sikia nikwambie, ukitembea kwenye ukurasa wa watu walioshindwa, utakuwa wa kushindwa. Kama wao walishindwa, hujashindwa wewe. Kila mmoja anatembea kwenye neema yake. Unajua kuna watu walitembea kwenye ukurasa, wanasema kama fulani alishindwa kufanikiwa, why mimi naweza nikafanikiwa? Usitembee kwenye ukurasa wa aliyeshindwa. Wewe ni mtu mwingine kabisa, una neema yako kabisa, una baraka zako kabisa. Tembea kwenye ukurasa wa watu walioshinda na kusema kwamba lazima nikaimiliki nchi yenye asali, sema na maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ulivyo leo hutakuwa hivi kesho kwa jina la Yesu. Jinsi ulivyo leo utaitwa mbarikiwa. Waliokucheka wataona wamebarikiwa. Sikia, na bahati mbaya huwa wakubali matokeo. Si unajua eh? Akiinuliwa mtu hakubali matokeo, wanakasirika. Wanaona mambo yako mazuri. Hivi unakula nini mbona unapendeza? Waambie Yesu yuko ndani yangu kwa jina la Yesu. Haleluya. Waambie protini ya Yesu. Tuambie losheni gani unatumia. Waambie damu ya Yesu yanitosha, inanisafisha. Jinsi nilivyo ni kwa neema ya Mungu. Jinsi nilivyo ni baraka za Bwana kwenye maisha yangu. Sikia nikwambie, wataulizana lakini watashangaa kila siku mambo yako super, mambo yanakuwa mazuri. Nataka nikwambie kwamba iko neema kwako, usikate tamaa, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu kwa wakatishaji tamaa, wanakatisha katisha tamaa, wataeleza hili na lile. Usiwaangalie wanaokatisha tamaa, waangalie wanakutia moyo na kukwambia habari njema za ushindi wa kiroho, kiafya na kiuchumi. Na wewe, kuna watu wengine wameshindwa maisha, wanakaa kwenye mikeka kwa asubuhi mpaka jioni. Pita hapa tupige story, mwambie mimi sipigi story. Kama ni za Yesu tutawapigia story muokoke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Usikae na watu wenye mazungumzo mabaya, maana kazi yao ni kuharibu mioyo. Kuna watu kazi yao ni wakushindwa, wakikaa, yani unamwona yule kanunua na gari, unamwona yule watoto wake wamefanikiwa kweli, unamwona yule yani amenunua vitenge, kashona gauni zuri kweli, hana lolote. Wao wenyewe hawana lolote. Wamekaa na masengenyo, wakiangalia baraka za watu, wakinyanyuka asubuhi. Kuna watu kazi yao wanakuangalia umevaa nini, umetokaje, umekula nini. Wapo wakina tutaona, wapo Wakina tutaona wapo, wanasema tutaona, tutaona. Wakisema tutaona, wanaona kesho umebarikiwa. Wakiona tena wapiga suti, tutaona umepiga kitenge safi, utaona mgee kiatu kirefu kizu namna hii, wataona kesho unafungua unatingisha, wanaona unawaambia bye, naenda kwangu, bye, kwaherini jamani, ninaenda nyumbani kwangu, jamani tulikaa pamoja, lakini sasa naenda kwangu. Wanabaki masikio yamerefuka, wanabaki na sifuri, hawaelewi kinachoendelea. Nataka nikwambie baraka zako zipo hapo hapo. Watashangaa unawaaga, unaenda nyumbani kwako uliopanga, na hata kama wamejenga watashangaa unatoka kwenye nyumba yako ya zamani unahamia kwenye ghorofa. Hizo ndio baraka za Bwana wa mabwana kwenye maisha yako. Shalom, shalom, shalom kanisa. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Rabo sanda riama shaka. Yesu ni mwema, anakutetea. Jinsi ulivyo leo hutakuwa hivi kesho, lazima utaitwa mbarikiwa. Usikubali kutembea kwa watu walioshindwa. Tembea kwenye ukurasa wa watu walioshinda. Haleluya, haleluya. Ukikubali na kututa kula nini? Sema mema ya nchi. Sema nikikubali na kutii nitakula mema ya nchi. Ninateka baraka zangu za rohoni na za mwilini kwa jina la Yesu. Ninaona watu waliobarikiwa hapa kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea. Naona watu waliobarikiwa, ninaona watu waliobarikiwa, ninaona kuinuliwa kwako. Rabo sanda riama shaka. Ninaona nguvu ya Mungu ikitembea kwenye maisha yako. Rabo saka riabo. Pokea, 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 pokea kuinuliwa, pokea rabo siki riabo kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Oh, rabo saka. Hakuna magonjwa, hakuna mauti, vikuachie vyote vilivyotumwa na adui, lazima viachie. Shalom kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua natamani nikupe moyo utembee nao siku mbili. Najua utanirudishia, lakini nitakudai tu. Jinsi ninavyoona namna ambavyo Yesu amekubariki, ninavyoona namna ambavyo baraka zimekusonga songa mpaka unajua tujaomba sawa sawa. Hebu leo tuombe. Ngoja nishike na kiuno kabisa. Leo tunaomba hata kama libabu limezuia lililokufa miaka mingi, limevaa miili ya kipepo, limzimu limesimama, halitaki ufanikiwe. Leo iwe ni bibi mzimu, babu mzimu, lazima waachie maisha yako, waachie baraka zako. Leo tunawagomea, leo tunaondoka na mifugo yetu, tunaondoka na utajiri, tunaondoka na majumba, tunaondoka na afya tele kwa jina la Yesu. Unajua kuna tabia za watu wanakufa kufa kabla ya wakati. Hafi mtu tena kwa jina la Yesu. Hafi mtu kabla ya wakati kwa jina la Yesu. Hayo mapepo ya ajali, hizo roho za mauti, wakifika miaka 60 wanakufa. Baba au mama, watoto wanahangaika. Oh, kuna magonjwa ya kansa, kuna magonjwa ya presha ambayo yako kwenye ukoo. Oh, Yesu anasema nitakuponya na afya yako. Hayo magonjwa ya kupandwa kwenye ukoo ulikozaliwa, kama kuna kansa, kuna kisukari, kuna mapresha ya kupanda na kushuka, mimi sijui. Ninachojua kwamba Yesu akafanye na kufuta magonjwa yote, ya kuachie, ya kuachie kwa jina la Yesu. Hezekia akagoma. Hezekia akagoma, akamwambia Baba, sitakufa. Akaambiwa jiandae, tengeneza mambo ya nyumbani kwako. Lakini Hezekia akageuza kichwa chake kiambata cha ukuta, akamwambia Baba, kumbuka nilivyoenda mbele zako, kumbuka Baba nilivyosimama mbele zako. Oh, akakigomea kifo, akaiambia mauti, sitakufa. Nataka nikwambie kwamba hiyo mauti iliyosimama mbele yako igomee, iambie kama mlikuwa na mazoea ya kufa kabla ya wakati, ewe mauti, huo umetumwa na mizimu, huo umetumwa na mchawi, huo umetumwa na waganga kienyeji, mauti ikija kwako Inakutana na bango limeandikwa miaka 100 kwa watoto wako na kwa wajukuu na kwa maisha yako. Uko mtu mmoja ambaye anaweza kubadilisha maisha yake na ukabadilisha historia ya familia yenu na mipango yenu ikabarikiwa. Kutakuwa kuna kufa kabla ya wakati. Kufa lazima tufe, lakini si kwa wakati wa adui. Shalom kanisa. Haleluya. Yesu ni Bwana wapendwa. Yesu aliyofanya miaka 2000 hata sasa yupo. Yesu aliyefungua hata sasa yupo. Songa mbele. Songa mbele. Uangalie msalaba wa Kalvari. Uangalie msalaba wa Kalvari. Yeye aliyeanzisha safari kwako ataimaliza. Na kila mtesi anayesimama kwenye maisha yako akapigwe na Bwana. Kutoka 14:14. Kitabu cha Kutoka 14:14 nasema hivi, nisome kwa haraka tu. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Kwa Yesu atakupigania na utanyamaza kimya. Tumeshitafuta tena Kumbukumbu ya Torati 11:9. Kumbukumbu la Torati ile sura 11 mstari wa 9. Amen. Shalom. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Yesu akupigania, kuna vitu vinafanyika kwenye maisha yako. Karibu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 11 mstari Wa 9.
wa 9.
Nanyi mpate kuzifanya siku zetu kuwa nyingi juu ya kizazi chao, nchi imiminikayo maziwa na asali.
Nchi imiminikayo maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaona namna ambavyo neno hili likizungumza kwa habari ya baraka hizo, ambavyo neno linasema kwamba lazima Mungu aachilie baraka, nanyi mpate kuzifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi. Yaani hakuna roho za mauti, hakuna mateso, hakuna mahangaiko. Anasema mweze kuzifanya, yani wewe uweze kuzifanya siku zako kuwa nyingi kwa kutamka kwa kinywa chako. Na anasema kwamba Bwana atawapia baba zenu na kuwapa wao kizazi chao nchi imiminikayo maziwa na asali. Nchi hii yenye baraka ambayo ni baraka zako wewe. Ukiukataa umaskini lazima ukuachie. Ukiamua lakini. In Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiamua changamoto zikuachie leo, lazima zikuachie. Ukiona kushinda, lazima ushindi uwepo. Usione kushindwa, ona kushinda. Niliwapo shuhuda mtu mmoja akajenga, akasema, mtumishi, nimekuja na kajumba kaboksi, kachonga kaboksi chake wote, angekuwepo leo angeshuhudia. Nikamwambia rudi mahali ambapo tuliombea kajumba. Kwa hiyo shetani anasema lazima nipige misingi yake, lazima niharibu msingi. Sasa tuliomba kitu kidogo. Sasa kama unaomba peni, shauri yako. Ukiomba karedio, shauri yako. Kuna watu akipata karedio tu kale cha mwenge 20,000 muujiza wake, sio mbaya. Lakini ulimwombe Yesu vitu vidogo. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Kwa sababu kesho yako huijui, hujui kesho kutwa ya maisha yako. Kile unachokiomba kinafanyika akiba katika ulimwengu wa roho. Afu Mungu anaanza kukiandaa, afu anakitengeneza. Anakitengeneza, mwisho wa siku nakipokea. Watu wengi wanadai baraka, wanaomba, wanaomba sana, lakini hawajatengeneza picha ya ndani.
Unapoomba, je, umetengeneza picha gani? Au unaomba kwa kupiga kelele? Unajua kuna kuomba, Baba nibariki, Mungu anasema sioni picha. Nikubariki nini sasa? Nyumba, nyumba gani? Eneo gani? Watoto wa kike wa kiume wa type ipi? Mume gani? Wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa unajua kuna situation, kuna kuomba na kuna kukusudia kile ambacho nakiona kwa muonekano wa picha ya ndani wa hicho unachokiomba. Unaomba nini? Na mbele yako unapoomba unaona picha katika ulimwengu wa roho ya nyumba, ya gari, ya biashara yako, ya kuinuliwa kwako, for everything, kila chochote unachokiomba, kitu gani ambacho unakiona mbele yako? Unaona picha gani kwenye maisha yako? Hicho ambacho unatakiwa kutengeneza picha ya ndani, ili Yesu akiangalia anaona kwamba mwanangu anataka nyumba yake ikae namna fulani, anataka ndoa yake, watoto wake wawe na type fulani. Anaona. Kwa hiyo Mungu ashughuliki na watu wasiokuwa na maono, tunasema Kiingereza hapa vision. Mungu ashughuliki na watu wasiokuwa na vision, asiowaza. Lazima ushughulike, uwaze. To be, anasema next year, mwaka ujao nataka nifanye nini? Mungu anashughulika na watu wanaowaza, wako very creative. Yaani anawaza hata kama una fedha, unawaza the big vision, vitu vizito na vikubwa. So katika ulimwengu wa roho kuna vitu vile vinafanyika, na shetani akichungulia, anaangalia, anaona kwamba hili wazo hili ngoja niliharibu, lakini Mungu akichungulia anachukua wazo lako. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anakuja kuchungulia mawazo ya watoto wake, akiangalia anaona siwezi, siwezi, maisha ni magumu, kuna changamoto, ninaumwa, anaondoka. So Mungu anashughulika na kile anachokiona ndani ya nini? Ya moyo na kwenye mawazo, kwenye akili. Omba ukiwa umetengeneza picha ya ndani ya baraka zako. Omba ukiwa umetengeneza picha ya ndani ya kile unachokihitaji, kwamba ninahitaji kitu fulani. Na hata wengine waliombea, kuna mtu mmoja alikuja ameleta ramani yake ya nyumba, tukaiombea. Leo hii amejenga nyumba Madale, hakuwa na fedha, aliombea ramani pamoja na nyumba iliyochorwa, maana ndio alikuwa ametengeneza ramani, ameichora na ana ramani ya rohoni. Mara ghafla Mungu akaachilia fedha. Mungu huachilia baraka kwa mtu anayewaza kwa kile anachotaka afanyiwe. Sasa kama unapiga tu fire, zitapita fire, mwisho wa siku tunamkosea Yesu, utasema Yesu hayupo. Kumbe maarifa tu. Vingine ni maarifa tu ya kiroho. Utakemea kweli kweli. Utafikiri kuna watu, kumbe Mungu anasemaje? Sioni vision, sioni mawazo, sioni fikra zake, sioni chochote. Sasa nimsaidieje? Hata kama kile huna, sema hata kama huna chupa ya mafuta basi kidogo naomba kidogo, kama yule mwanamke, angalau mawazo, akichungulia aone. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua unawaza mambo mengi sana kwenye maisha yako. Tulisema ili uweze kubarikiwa, Mungu anawabariki wanaomtolea sadaka. Sadaka za mafungu ya kumi, sadaka za shukrani. Mungu akikufanyia jambo, shukuru. Yaani kumwonyesha kwamba Mungu anasema kwamba kumbe mwanangu anajua kwamba nipo. Tolea Mungu sadaka. Panda sadaka. Kuna mahali walikupandia sadaka msije mkavuka. Kwa nini wanaenda kutoa sadaka kwenye madhabahu zao? Wanachinja kondoo, damu za kondoo, damu za kuku, damu za mbuzi kwenye makafara. Wanahuisha ile covenant, wanahuisha lile agano likue, liendelee kuwakamata sawa sawa. Kwa tunapokuja kutoa sadaka ya kitu fulani, inaenda kuvunja ile madhabahu ya damu ambao walifanya mababu zako kule, unaachiwa huru. Na shetani yuko kiarasa, hatuwezi kumwachia, maana babu zao walituapa sisi hawa, walishatupa miaka mingi iliyopita, tunawachiaje kwa urahisi? Kwa sadaka inaenda mbele za Bwana, inaenda kunena, inafuta maneno yoyote yaliyonenwa. Wajanja siku zote wa rohoni, ndio maana wanawahi kutoa sadaka kujitenganisha na miungu ya mababu zao. So wao walitoa sadaka. Ndio maana kuna wakati watu wengine walioko duniani kwa sababu watu wanadai sadaka, sadaka. Sadaka inasababisha wewe kuwa na communication na nani? Na Mungu.
Ndio maana utaona hata watu wanapiga vita, najua watu wanataka sadaka. Sikia nikwambie, wewe ndio unajua baraka. So sadaka yako inasababisha upokee muujiza. Nilimwambia, nilipanda sadaka, nikamwambia Yesu sadaka tu hapo moja mbili tatu. Siku ya kusema na Yesu, nikapanda sadaka tu, nikamwambia Yesu nataka kiasi fulani. Baada ya wiki inayofuata nikapata hicho. Unapanda, Yesu anasikia, anaachilia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna vitu vinaanza kufunguka kwenye maisha yako. Baraka zinaanza kufunguka. Kila unalolifanya linafunguka. Maendeleo yako yanafunguka. Uchumi wako unafunguka. Vingine havitapigwa na maombi ya fire. Vitapigwa na maombi ya nini? Sadaka. So sadaka inaongea ili uweze kuvuna baraka zako. Tuko kwenye wiki ya baraka za mafundisho ya kupokea baraka. Sadaka, Mungu hukumbuka sadaka za watu. Kornelio anasema, tazama Kornelio, sadaka zako zimekuwa ukumbusho mbele za nani? Za Mungu. Kwa sadaka unapomtolea Mungu inakuwa ukumbusho. Hata kama hujaomba, sadaka itaendelea kunena. Hata kama unaumwa umelala, sadaka ile itakulinda. Maana Mungu akiangalia anaona sadaka kwa mume wako, anaona sadaka kwa watoto, anaona sadaka ya ulinzi. Siku sadaka ile inafanyikia ulinzi kwenye maisha yako. Kila unalolifanya linabarikiwa, mipango yako inabarikiwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ulivyo leo utakuwa hivi kwa Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaongea na watu waliobarikiwa saa hii. Unajua, naona kuna watu wamebarikiwa sasa hapa. Naona kuna watu wamebarikiwa kabisa. Yaani mtazamo wako ubadilike kwa jina la Yesu. Yesu akakupe mradi wa kufanya kwa jina la Yesu. Yesu akakupe mtaji kwa jina la Yesu. Watu wanaenda kufungua maduka ya jumla jumla kwa jina la Yesu. Kora bosanda ria basaka. Iko nguvu ya msalaba sahihi. Lazima ukabaki. Nataka leo tudai baraka zetu. Tena kwa hasira ya Roho Mtakatifu. Naona watu wameanza kuchemka rohoni. Yesu, sio shetani leo utakiona leo. Piga mpaka wachakae. Piga na kujitenganisha nao. Waachilie mikate yako, samaki wako, waachie maziwa yako na asali. Lazima waachie. Kuna mapepo kazi yao ni kuharibu baraka za watu. Tuyapige mapepo yanayozuia baraka zako, yanayozuia maendeleo yako, yanayozuia masomo ya watoto wako, yanayozuia watu wasije wakafika university. Kama usipokomboa utashangaa mnasoma mnabaki nyumbani, mnasoma mpati kazi, mnaruhusiwa kumaliza masters na kupata degree, lakini kazi hampati. Nini? Mizimu imesimama. Ni wasomi wanakuja nyumbani, bado wapo nyumbani, wazazi wamehangaika, labda tujikomboe. Sikia, sio kwamba shida ni ya huyo mtu, shida ni huko walikotoka. Wametembea kwenye maofisi na interviews mbalimbali, hata kuitwa mara moja, angalau hata jamani kufuta mkosi akaitwe, angalau aonekane ahojiwe, hakuna. Na ni msomi. Shida sio wewe, shida ni madhabahu isiyotaka mwe na baraka ya elimu, msiwe na kazi, msije mkaendelea kwenye biashara au kwenye shughuli unazofanya. Madhabahu inazuia, vinatokea vipingamizi mbele, na hata wengine wanaweza kadivert mbele yako wakachukua ofisi ulionayo afu wakaacha. Hujawahi kuona kwamba wewe unakaa na watu wanashangaa kwenye eneo fulani, unashangaa kwenye frame, toka anaingia mwingine. Nini? Madhabahu sio shida mwenye frame. Shida ni nini? Ile madhabahu ya huko ulikotoka haitaki mbarikiwe. Unaweza kuanza kupigana na mtu bure, sio yeye. Shughulika na yale maroho yanayozuia baraka zako, yanayozuia uchumi wako. Leo hii tutamwambia Bwana Yesu yuko komando sahihi, atasimama na Yesu.